Na nini kumwisho?
How was it ending?
Nani anaweza nipatia jibu? Watoto wanaenda kwa masomo. Mwaka 2020 ilikuwa inaisha na nini kumwisho? Ilikuwa inaisha na nini?
Zero.
Ilikuwa inaisha na zero.
It was ending with a zero.
Zero maana yake nini? Sifuri maana yake hakukukua kitu. Bwana tusaidie sana. Tumeanza mwaka mpya.
We've started a new year.
Hiyo mwaka mpya inaanza na nini watoto?
How does that new year start?
Na moya. Moya inamaanisha nini?
It ends with a one. What is the meaning of one?
Mwanzo maanake tunaenda.
The beginning, we are continuing.
Ukipiga hatua moja, maanake utapiga na ya pili na ya tatu mpaka kuendelea.
When you take the first step, you are going to continue to go on and on.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi bila kukawia, tunashukuru Mungu maana ametupatia neema kufika hapa.
We thank God for the grace to be here today.
Tulikuwa na hamu sana sana tufike hapa tuwaone.
We've been wanting to come here and see you all.
Kwa kweli papa anatuambiaka juu yenu.
Dad tells us everything about you.
Tunasema hatuna kitu cha kuwapatia, lakini tunaomba Mungu mwenye anakuwaka na vyote mwa hii dunia
We don't have anything to give you, but the God who has everything in this world,
awakumbuke nyinyi kama ndugu zetu wa Mbuti ambao tunawapenda sana.
may He remember you all. We love you.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Bila kukawia, tusome neno fupi
We are going to read the Word of God
katika kitabu cha Mathayo sura 4
in Matthew chapter 4,
mstari wa 14 mpaka 16.
verse 14 to 16.
Acha tusome katika jina la Yesu.
We are reading in the name of Jesus.
Maneno yalisemwa kwa njia ya nabii Isaya: nchi ya Zabuloni na Naftali, kufuata barabara iliyokwenda kwenye ziwa ng'ambo ya magharibi ya Yordani, katika jimbo la Galilaya, nchi ya watu wa mataifa mengine. Watu hao wanaokaa katika giza, mwanga umewatokea, nao wameishi katika nchi yenye giza nzito sana ya lufu, wameona mwanga mkubwa. Amena. Hapa hili neno linatuambia kwamba wale watu walikuwa wanaishi ng'ambo ya mto ya Yordani,
The word is telling us that these people were living on the side of the Jordan River.
lakini neno kubwa ni kwamba waliishi katika giza.
But the big word is they were living in darkness.
Kuishi katika giza inamaanisha nini kwa maisha yetu saa hii?
What does it mean living in darkness right now?
Shi Bambuti tulikuwa watu wenyewe tulikuwa mumapori,
Pygmies were people who were in forests.
tulikuwa hatujengake, tulikuwa hatulimake,
We were not building. We were not cultivating and planting.
tulikuwa hatuendake kwa masomo, tulikuwa hatuendake kwa hospitali, tulikuwa tunaishi tu sama nyama.
We were not going to school, not going to hospitals. We were just living like animals.
Lakini kwa sababu Yesu ni mwema na ni mwenye upendo, hakukuyaka tu juu ya bazungu, hakukuya juu ya watu warefu, hakukuya juu ya watu weupe, hakukuya juu ya watu weusi, lakini alikuja kwa ajili yetu sote.
But because God is good and His love, He did not come for the white people, not for the tall ones, not for the white ones. He did not come only for black people, but He came for everyone.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mnaweza tuona tunafika hapa leo, kwa sababu Yesu hana upendeleo,
And that's why we're seeing us standing here. Because Jesus does not discriminate.
hana ubaguzi wowote.
He doesn't discriminate.
Mweusi na mweupe wote ni wamoja.
Black and white, He puts them together.
Ukikata mtu mweupe iko na damu tu ya rouge.
If you cut white people, they bleed red.
Ukikata mweusi unaona tu damu ya rouge.
Brown and yellow, they all bleed red.
Ndio maana Yesu anatupenda sana.
Jesus loves us so much.
Alikufa msalabani kwa ajili yetu, akatufanya sote watoto wa baba mmoja.
He died for us. He made us children of one Father.
Usijione kuwa wewe ni mumbuti uko mfupi,
Don't look at it yourself, say, I'm short,
useme aseme oh, mimi siko ndugu yake na ule.
saying that I'm not his brother or his sister.
Shi wote Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu.
Jesus died for all of us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikiona pastere wetu Fredi, nakuwa namshukuru Mungu sana.
When I see our Pastor Freddie, I thank the Lord.
Anatujengea na kanisa.
He has built for us a church.
Baby kwa kule siviko na mali barefu beupe, lakini hawezi kumbuka kutujengea kanisa.
Other people have money. They are tall, but they're not thinking of building for us a church.
Lakini yeye kwa sababu amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
But because he has received Jesus as his Savior,
Na neno la Mungu linasema kwamba wenyewe walimfuataka Yesu hawakubakia gisi walikuwa.
he's able to do this. And the Word of God says those who follow Jesus, they did not remain the same.
Ndio maana tujikaze tubakie mu Yesu.
We have to try to stay in Jesus.
Maana tukibakia katika Yesu tutakuwa mabadiliko yataingia katika mji wetu.
When we stay in Him, there will be change in our world.
Watoto wetu watasoma, watakuwa madokta.
Our children will go to school. They will be doctors.
Tutakuwa na mahospitali, tutakuwa na masomo.
We will have hospitals and schools.
Ile tu ndio kitu mwami naweza waambia.
That's one thing I want to tell you.
Na ndio maana na mimi nafika hapa juu Yesu anakuwa hapa.
I've come here because Jesus is here.
Na Yesu njoo mwangaza.
And Jesus is Light.
Mbele Kulikuwaka giza kwa sababu tulikuwa tumjue Yesu.
Before there was darkness because we didn't know Jesus.
Lakini kwa sababu tumemjua Yesu, tumempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumepata mwangaza.
But because we know Jesus, we've received him as our Savior, we have the light.
Na ndio maana mnaweza ona watu wa kutoka Nord Kivu, ba kutoka Ulaya, ba kutoka kila mahali
And that's why we are seeing people coming from North Kivu, coming from Europe and America, and coming from everywhere to come here.
wanafika hapa, na tunaweza changia hata kopo ya maji pamoja,
And we will share water and food
kwa sababu mwangaza wa Yesu uko mahali hapa.
because the light of Jesus is here.
Basi kwa hiyo sitaenda mbali, ninasema tu asante kwa ukaribisho, na Mungu awabariki kwa sababu mnampenda Yesu.
I won't go far. I want to say thank you for your warm welcome. And may God bless you for loving Jesus.
Na Mungu abariki wakubwa wa hii mwingine kwa sababu walitupokeaka.
May God bless all the people in power in this place for welcoming us.
Mungu abariki chef de quartier, chef de commune, vyote vile.
All the chiefs, may God bless them.
Basi asante, tunashukuru sana.
Amen.
Na kwa kumaliza kidogo, ninawaambia kwamba nilikuja tu mwezi ya 12 ili kutayarisha wageni ambao wanakuja nyuma yangu.
And to finish, I came this December to prepare for those visitors that are coming.
Hapa karibuni mtawaona na watawaambia mengi.
More visitors are coming to see you, and they will tell you more.
Basi asante, Mungu awabariki.
Thank you so much.